Haleluya, haleluya. Na sikiliza sasa nikwambie, wakati mwingine sio lazima uone kila kitu kimekaa sawa ili uamini kwamba mambo yamekaa sawa. Wakati mwingine wewe amini tu baada ya kuona ishara. Sio lazima uone kila kitu kipo sawa useme kila kitu kipo sawa, nimeamini kimekuwa. No, subiri nini? Ishara. Na ishara sio lazima iwe kubwa. Point yangu sasa ni nini? Kwenye eneo la imani usisubiri kila kitu. Yaani kwa mfano umeombewa, wewe ni mgonjwa. Unaumwa nini baba? Naumwa mguu, siwezi kutembea. Kwa hiyo niko hapa chini, siwezi kutembea kabisa. Siwezi kusimama, siwezi kutembea. Naumwa, niko hapa chini. Sasa unamuombea katika jina la Yesu, pokea uzima. Yuko hapa anasubiri atembee. Inawezekana? Kwa hiyo ameshaombewa tayari, kuna ndani ingie nini? Nimepokea, nimepona. Hatua ya pili ni nini? Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuamini kwa kuamini tu bila matendo. Hatua ya pili afanye nini? Matendo. Mzee, nini ulikuwa huwezi kufanya? Nilikuwa siwezi kunyanyuka. Sasa mimi nakunyanyua. Namshika, namshika, ananyanyuka. Si ni sawa? Ametembea. Shida haikuwa kunyanyuka, shida ilikuwa ni kutembea. Mimi nimemnyanyua baada ya kumuombea, alafu namwacha peke yake hivi. Namwambia mzee tembea. Kwa hiyo yeye sasa asipo, kuna kitu Roho wa Mungu amenipa, nikaona kikupa kwanza kabla hiki nitachanganyikiwa, ngoja kwanza nikupe hiki. Yeye sasa muda huo ameshakariri kwamba mimi sitembeagi, lakini umemwombea, umemtamkia maneno kwamba amini kwamba umepona. So ni kazi yake yeye kuanza kuchukua nini? Hatua za imani. Kama atatumia fimbo kwanza ni yeye. Kwa hiyo anaanza na hatua. Anaanza na hatua. Anapozidi kufanya hatua ndivyo uponyaji unavyozidi kukamilika ndani yake. Si ni sawa? Sasa wewe umeombewa, kafanikiwa kwenye biashara, umeenda umelala. Kafanikiwa kwenye biashara, umeenda umelala. Utafanikiwa? Huwezi kufanikiwa. Mimi nataka nitembee na Mungu kwenye viwango vikubwa sana. Viwango gani? Vya uponyaji. Haya. Unaenda kuombea watu? Hapana. Sasa ujikute tu. Do you know watu wote waliotembea na Mungu walikuwa hawajijui kama na nguvu. Yaani walikuwa hawajijui, ila walikuwa wanashangaa nguvu inadhihirika. Yaani mimi siwezi kuingia sehemu nikasema hivi. Kwa mfano nilivyoingia kwenye ule mji samaki akaanza kufanya hivi, sikuachilia nguvu wala sikujua kama itatokea. Yaani baada ya kutokea vile ndio nikasema, he, kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vya namna hii. Kwa mimi mwenyewe nashangazwa. Kwa hiyo wewe shida yako ni kwamba yaani unataka utembee kabisa ukijua hivi, na upako wa kufufua na upako wa kuponya. Wewe humiliki hivyo vitu, hivyo vitu vya roho. Kwa hiyo wewe ni chombo kinachotumika. Ila inabidi uamini kwamba roho ndani yako amekuwa, yani umekuwa kiwango cha kufanana naye. Hey. Huyu na huyu ni mwili mmoja. Sasa hapa upate picha hii kwamba tuna mtu huyu na tuna roho wa Mungu huyu yuko ndani ya mtu. Alafu huyu mtu ndio mwenye huyu, ingawa huyu ni mkubwa kuliko huyu. Si ndio eh? Kwa hiyo huyu anaishi wapi? Kwa huyu. Mtu ni yupi? Ni huyu. Upako ni upi? Ni huu. Roho wa Mungu ni yupi? Ni huyu. Kwa muonekano ni mkubwa hapa? Naomba nirudie. Huyu ni mtu. Ndani yake anaishi roho. Roho ndiye mtendaji wa kila kitu ambacho tunakifanya kwenye maisha. Miujiza yote inayofanyika, kufufua, kuponya, miujiza yote inayofanyika, anayefanya ni nani? Ni roho ndani ya mtu. Sio roho kama roho, ni roho ndani ya mtu. Sasa huyu ndio mtu mwenyewe, huyu ni roho. Kwa hiyo anaishi ndani ya huyu. Lakini kwa kuangalia hivi, nani mkubwa? Roho ni mkubwa kuliko mtu. Sasa kumbuka, roho hafanyi kama hujakuwa. Yeye uwezo kufanya anao, lakini anakutegemea wewe. Kwa hiyo inabidi wewe ukue ili aweze kuoperate. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Sasa huyu sasa ndo roho wa Mungu. Anatamani kufanya miujiza, lakini mtu ambaye amembeba roho wa Mungu, yeye ni mdogo. Hana ufahamu kuhusu Mungu, hana maarifa kuhusu Mungu, hajui chochote kuhusu Mungu, hajui chochote kuhusu miujiza. Tunaweza kumfundisha, ukiwa na roho wa Mungu unaweza kufanya miujiza, anaongezeka. Ukiwa na roho wa Mungu unaweza kutembea kwenye viwango vya ajabu, anaongezeka. Huyu yuko pale pale, hapungui, haongezeki, huwezi kumdogosha, huwezi kumkubwisha. Yaani ni mkubwa hivyo hivyo, ni mdogo hivyo hivyo, inatosha. Size yake ni ile ile. Ila tu anaweza kujifunua kwa namna nyingi nyingi. Mara leo amekuponyea mtu, mara leo amefufua mtu, mara leo ameweka mimba ndani ya mtu asiyezaa, mara ameweka kizazi kwa mtu ambaye hana kizazi. Kwa roho yeye ana uwezo wa kufanya vitu vingi ndani ya mwanadamu mmoja. Lakini shida ni kwamba inabidi huyu akue. So, hii kwambie nini? Mara zote ulipofeli kufanya muujiza, shida haikuwa roho wa Mungu. Shida ilikuwa ni huyu. Kwa nini? Alikataa kukua. Hakutaka kukua. Roho Mungu yuko vile vile, yuko pale pale, viwango vile vile, uwezo wake yuko pale pale, ila huyu anayetakiwa amtumie huyu hajakuwa. Kwa hiyo inabidi tumuempower. We have to empower her. Tunamuempower vipi? Nikisema kumuempower ni kumpa nguvu, kumpa maarifa, kumpa uwezo, kumpa siri. Wewe ukitamka vitu vinakuwa, ila ukitamka usiwe na mashaka, usiwe na hofu, tamka vitu viwe. Anatamka. Pokea uponyaji. Ghafla mtu anapokea uponyaji. Inaongezeka huku ndani. Kwamba kwa kutamka mtu anapokea uponyaji. Sasa size yake kwa muonekano wa nje ni ndogo, lakini huku ndani naye amekuwa. Ndio maana kufanya miujiza Lazima uwe na kitambi uwe askofu, sio lazima uwe padri, sio lazima uwe prophet kama Nabii Dennis. No, unaweza ukafanya miujiza. Mimi nikasome, mimi mwenyewe nikasome na unabii wangu kwamba unatumiwa na Mungu kiasi hiki, nikae darasani mimi mwenyewe nabii, nikae nijifunze kwako, kwa sababu ufanyaji kazi wa roho sio kwenye title. Ufanyaji kazi ya roho sio kwenye title na jina gani wanakuhitaji. No, unafanya kazi na mtu ambaye ana maturity, ana ukomavu wa kiroho. Kwa roho Mungu anatembea na mtu ambaye ana nini? Ana ukomavu. Sasa huyu tumemwambia ukitamka vitu vinakuwa, kwa hiyo tumemwongezea kitu, amefanyaje? Amekuwa. Muonekano wa size ni ule ule, lakini huku ndani kuna kitu amekijua kuhusu huyu. Baada ya muda fulani anakuwa na taarifa za kutosha. Kwa hiyo huyu sasa na huyu wanakuwa kwenye level, huwezi kuwa na level sawa na huyu, lakini unakuwa kwenye level ya ufahamu ambao unamuelewa huyu. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia hivi, mletee mgonjwa hapa. Alafu akifika, yeye anaweka tu mkono namna hii, anafanya tu. Mtu amepona. Wewe fanya, hamna kitu. So baada ya muda huyu anaimarika, anakuwa na taarifa za kutosha. Anakuwa anaongea lugha moja na sawa na huyu. Akimwambia tamka hivi, anatamka. Kitu kinafanyaje? Kinakuwa. Mungu abariki sana.